Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako sema, ee Bwana Yesu, nimeyapokea maombi haya kuwa ni ya kwangu, yawe ushuhuda mbele zangu na mbele zako na mbele za wanadamu.
Ee Bwana Yesu, nimeyapokea maombi kuwa ni ya kwangu, yawe ushuhuda mbele na mbele zako Na mbele za wanadamu.
Ninaliinua jina lako. Asante Mfalme wa amani, ninakukaribisha mahali hapa, naomba nihudumie, naomba nitetee, naomba nivushe katika maisha yangu. Neema yako itawale ndani yangu, ukuu wako utawale ndani yangu katika maisha yangu. Asante Bwana kwa upendo wako, asante Bwana Yesu kwa neema yako, kwa upendo wako, kwa hukumu zako ni za haki na za amani. Asante kwa kuturehemu na kutusamehe kila uovu. Ee Bwana, naomba nirehemu, naomba nisamehe kuwaza kwangu, kunena kwangu na kutenda kwangu. Nimekukosea ee Bwana kwa kutenda, kwa kuwaza na kwa kunena. Naomba nisamehe, naomba niunganishe na watakatifu walioko duniani na walioko mbinguni, nami niwe mtakatifu. Osha moyo wangu, usiniondolee Roho Mtakatifu wako awe ndani yangu akanishindie. Pasipo Roho Mtakatifu siwezi kushinda dhambi, pasipo Roho Mtakatifu siwezi kuvuka, pasipo Roho Mtakatifu siwezi kuomba. Naomba usiniondolee Roho Mtakatifu wako aingie ndani yangu, Roho Mtakatifu wako afanye makao ndani yangu kuanzia sasa. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako na kwa uwezo wako, amen. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya! Hebu mshangilie Bwana Yesu. Haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya! Asante sana mratibu wa kipindi cha idara ya maombi, Mungu akubariki sana. Tuketi tunapoimba namba 23, wimbo namba 23 ni salama rohoni mwangu. Namba 23, nionapo amani ni kama shwari. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuimbe tukimhakikishia kwamba tuko shwari rohoni baada ya maombi haya. Ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, ama amani onapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama, ni salama rohoni mwangu, salama,
Sogea mbele ya kiti chako cha enzi tunapoenda kusikia neno lako la uzima, neno lako ambalo linaponya mioyo yetu na nafsi zetu. Roho Mtakatifu, tunakualika mahali hapa, mfalme wa amani. Fungua masikio yetu tupate kusikia neno lako, mfalme wa mbinguni, kwa sababu neno lako ndio kila kitu katika maisha yetu. Neno lako ni kila kitu katika maisha yetu, Bwana. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utaenda kutuhudumia sawasawa na kusudi lako. Ni katika jina la Yesu nikiomba, ninakushukuru na nakuamini. Amina.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la huyu Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti na sasa yu hai hata kwetu, anayetutetea na kutuongoza wakati wote na majira yote. Kwa hiyo wakati sasa, baada ya kumwabudu Mungu pamoja na kulisifu jina lake na pamoja na maombi mazuri yaliyopita katikati yetu, basi tuendelee kujifunza au kutafakari neno la Mungu. Wiki nzima hii tulikuwa na maombi ya kichwa kinachosema kung'oa kila pando la adui, na tumetembea kwa wiki nzima tukiendelea kung'oa. Nilikwambia unapoendelea kuwa nyumbani kwa wiki nzima, maombi yako ni kung'oa kila pando. Na tulitanguliwa na somo katika Yeremia ile sura ya kwanza, ilikuwa nguzo yetu ya kusimamia, na mstari wa 10. Yeremia ile sura ya kwanza na mstari wa 10 ndio ilikuwa nguzo yetu ya kusimamia neno la Mungu. Na ukisoma katika Yeremia ile sura ya kwanza 10 inasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kwa hiyo tuliangalia maeneo haya, tuliona jambo la kwanza, kuna eneo la kwanza linaitwa kung'oa. Tukaona jambo la pili kuna kubomoa. Tukaona jambo la tatu kuna kuharibu. Jambo la nne kuna kuangamiza. Na majambo mawili haya sasa ni ya kuleta matokeo. Baada ya kung'oa kumeng'olewa, baada ya kubomoa tumebomoa, baada ya kuharibu tumeharibu, baada ya kuangamiza tumeshaangamiza. Kisha anasema ujenge na kupanda. Na tulisema kwamba kila unapoendelea kuomba, hakikisha kwamba unaanza na kitu kinachoitwa ninaanza kung'oa kila pando, ninang'oa ukuta zilizozunguka, ninaharibu vikao vyao, naharibu njia zao. Baadaye unasema naanza kuangamiza. Kuangamiza naanza kutumia kitu kinachoitwa silaha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna maangamizo yote yasipokuwa na silaha, yasiyokuwa na silaha. Kwa hiyo mtu huyu anaanza kutumia silaha kwa ajili ya kuangamiza zile falme. Anaanza kutumia silaha kwa ajili ya kupiga zile falme ambazo zimesimama kwenye maisha yake. Baada ya kuangamiza, Yeremia nabii, kitabu cha nabii Yeremia, yani nabii Yeremia anaagizwa, anaambiwa kwamba sasa umeshamaliza hiyo idara yote, sasa hebu panda na kujenga. Anza kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia maeneo haya, maisha tuliyo nayo wapendwa, kama tunavyosimama na somo hili, inawezekana ulishang'oa, lakini kuna hatua nyingine inayofuata. Inawezekana umeshang'oa lakini hujabomoa kuta zako. Inawezekana umeshabomoa lakini hujafanya nini? Hujaharibu. Kwa hiyo neno linapoenda kwa situation ya vineno hivi vidogo, vizingatie, vitakuvusha na kukutetea katika maisha yako. Nisema kuna matatizo mengine yamekomaa, yana mizizi, tena mizizi yake ni mizito, kutoka kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Kutoka 20 mstari wa 5 pale anasema, na wapatiliza wana maovu ya baba zao, kutoka kizazi cha kwanza mpaka cha nne, wani chuki zao, Kutoka ile sura ya 20 mstari wa 5. Kwa hiyo kuna mizizi ya vizazi vinne. Inawezekana shida ulio nayo kwa sababu kuna watu walipanda mbegu wakati mnazaliwa, walienda kwa waganga, walitegemea waganga. Umezaliwa kwenye familia hiyo, hukujua wamekuta watu, hukujua. Inawezekana wazazi wako walikwenda kwa waganga wa kienyeji. Hata kama sio mzazi wako, inawezekana babu zako waliomzaa baba yako na mama yako walikwenda kwa waganga wa kienyeji. Ni mizizi ilipandwa, ni mbegu iliyopandwa, ni mbegu ambayo ikiota itakuwa na mizizi, ili baadaye mtu huyu ashinde kufanikiwa. Unaweza kujiuliza, hivi mimi na mikosi gani? Kila analofanya Mungu asikii, kila anachoomba naona kama vile sijibiwi. Shida sio kujibiwa, shida ni mizizi na uhalali wa shetani aliyokamata maisha yako. Ilipandwa mbegu, umekuwa na mzizi, imeota, yani imekamata kwenye ardhi kiasi kwamba mpaka ing'olewe. Tunaposema kung'oa ni kutoa na ule mti kabisa utoke pale. Unaposema kung'oa ni tofauti na kukata, si ndio? Kukata unakata juu, ila unapong'oa unang'oa mzizi wote, unang'oa na mti lote.
Yaani pale pabaki ardhi, kusiwe na mti tena. Kwa hiyo ndio maana nabii Yeremia anaagizwa kwamba nimekutuma ukang'oe mizizi yote ya maisha yako. Leo hii tunaelezwa na Yesu Kristo mizizi ya kutokufanikiwa kwenye familia, mizizi ya kutoelewana kwenye familia, mizizi ya magonjwa ya kansa na presha, magonjwa ya kurithi. Leo hii ukienda kutibiwa habari ya kigonjwa cha kisukari kwa mfano, utaulizwa hivi kweli kuna mtu mwenye tatizo la kisukari? Hata babangu alikuwa nayo, ni mzizi huo. Hata mama yangu, bibi yetu, shangazi yetu alikuwa nayo. Kwa hiyo wanahalalisha, wanasema kwamba hii ni ya kurithi. Haturithi magonjwa. Magonjwa yanang'olewa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Eti kwa sababu babu yako alikuwa na presha, alikuwa na kisukari, alikuwa na tatizo la shinikizo la damu, na wewe upate. Hakuna kitu cha namna hiyo katika ulimwengu wa roho. Mtu anapozaliwa anakuwa new, anakuwa ni mtu mpya. Wanasayansi wanaweza kusema kwamba ni DNA ya kifamilia. Wanaweza kusema kwamba ni mahusiano ya kifamilia, damu. Wewe unapozaliwa unakuja na damu yako. Wanasayansi wanasema hivyo kwa sayansi zao, lakini sisi kwa neno la Mungu ambayo sio sayansi, ni neno ambalo liko hai, tunasema kwamba sisi haturithi magonjwa wala umaskini. Eti kwa sababu babu yako alipita kwenye roho ya mauti, na nyie mfe kabla ya wakati. Wapendwa, siku moja nilikuwa katika maombi, Yesu akaniambia kwamba wazazi wako walifariki wakiwa na umri mdogo. Mama yako alifariki akiwa na miaka 45, miaka 42, 43 ndio alifariki mama yetu sisi. Na baba alifariki akiwa na miaka 53, 52 wakafariki. Kwa hiyo sasa nikiangalia kwa umri ambao tunaelekea huko, unaona kulikuwa bado wapo tu, walikuwa watu wana nguvu. Lakini katika maombi ya kuvunja roho za mauti, nikaambiwa kuna mizizi iliyojikita iliyobeba roho ya nini? Ya mauti. Kwenye nini? Kwenye familia. Roho ya mauti kwenye familia imetengeneza nini? Mizizi. Akaniambia kwamba usipovunja, usipong'oa, uwe na uhakika kile kilichowapata wazazi wako walikufa kabla wakati, na watoto wote wa familia mtakufa kabla ya wakati, na watoto wenu na watoto wenu na watoto wenu. Mizizi, upatilizo. Kwamba inawezekana walilogwa, na ukiangalia kwenye familia hakuna cha mjomba hata mmoja, hakuna cha baba mkubwa wala mdogo, wote walishafariki, wote wote. Leo tukikutana na watoto baba mkubwa tunakutana hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui shida ni nini, kwamba kitu gani ambacho kilitokea kwenye familia, kwamba kulikuwa na changamoto gani. Inawezekana kulikuwa na roho ya upatilizo, watu kufa kabla ya nini, ya wakati. Watu wanakufa kabla ya wakati, lakini neno la Mungu linasema kwamba lazima ung'oe kila pando, na usipoling'oa, kama ni umasikini, mtaendelea kuwa na shida ya umasikini kwenu. Nakwambia kweli, leo shida inawezekana, tatizo linalopita leo ni kwa sababu ya wazazi, ya mababu na mabibi waliopita kwenye roho za ufukara wa kutokufanikiwa. Na hata kama ukiolewa au umeoa au umefanikiwa, au tuseme umeolewa na mtu mwenye baraka zake, mwenye fedha zake, mwenye uchumi mzuri kabisa, hana shida ya chakula, hana shida ya fedha, amebarikiwa, ana maisha ya wastani mazuri kabisa. Alafu wewe unaenda kuingia kwenye ile ndoa, unakuja na roho ya ufukara na umaskini wa kifamilia, usije ukafikiria kwamba hiyo ndoa itakuwa salama kama hujang'oa. Maana wao wanasema mtu huyu aliishi kwenye nini? Waliishi kwenye umasikini. Ni watu wengi wanaweza kufikiri kwamba mtu fulani mkorofi, anaweza kujua kwamba watu ni wakorofi. Kumbe katika ulimwengu wa roho ni madhabahu ya kwenu isiyotaka ukae kwenye mahali penye asali na maziwa, maana mlizoea kula kukuru. Hiyo madhabahu haitaki. Ndio maana anasema, anamwambia Yeremia, Bwana wewe ng'oa, ng'oa Yeremia, ng'oa, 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 nabii Yeremia, ng'oa upesi nabii. Wapendwa, Piga picha ya familia ya kwenu ulikotoka, maisha walioishi wazazi wako na maisha ulio nayo. Kama wao walipita kwenye magumu, sio wewe. Kama unapita kwenye vipindi vigumu sahihi, bado una nafasi ya kumwambia Bwana Yesu, ninang'oa kila pando ambalo halitaki nipate kazi, ambalo halitaki niishi maisha marefu. Mungu anasema ataitimiza hesabu ya miaka yako, wala haitaliwa na parare miaka yako ukafa. Unaona, utaona bila sema, utaona watoto watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, hebu tafakari kwenye background ya familia yenu. Angalia kwenye mahusiano huko nyuma, rudisha, hebu rudisha kwenu, umekuwaje, umekuwa kuwa vipi mpaka hapo ulipo sahihi. Piga picha. Je, wazazi wako walikuwa ni wazazi wenye shida mbalimbali? Maana toka binti anazaliwa, toka kijana tunazaliwa kwenye familia ni maisha magumu mwanzo mwisho. Na watoto wengine walitoroka vijijini wakaja mjini kwa sababu ya maisha magumu. Na hata wengine wako mjini waliamua kutoka kwenye nyumba zao, akaamua kwenda kujitafutia riziki huko nje. Maana akiangalia namba isomeki, akiangalia kuna kinachoeleweka, hata chakula cha nyumbani hakuna. Wazazi wanakaa pale wanalia, wana familia kubwa. Wao fikiri wazazi wapendi kuona watoto wanafanikiwa, wazazi kuona watoto wanalisha chakula vizuri wakala. Hakuna mzazi anapenda mtoto atoke akaombeombe nje. Hakuna kuona mzazi anapenda kuona kwamba mtoto anaanza kuhangaika vibarua bado mdogo. Hakuna mzazi wa namna hiyo, hakuna. Tunapenda kuwapa watoto wetu vipawa vyema, wasome vizuri, wale vizuri, wabarikiwe, waishi maisha mazuri. Hey, si ndio wapendwa? Si ndio wapendwa? Vitu vingine wanatengeneza kwa ajili ya mwanao, ila sija kapita. Kama wao walipita kwenye hivyo vipindi, basi na watoto wetu wasipite huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachosababisha familia hizi zinapita kwenye vipindi vigumu ni mapando yaliyopandwa ya kifamilia yasiyotaka kuona kuna kubarikiwa, yasiyotaka kuona kuna kuinuliwa mtu, yasiyotaka kuona mambo yako yanakuwa mazuri. Mapando. Yeremia anaambiwa kwamba hakikisha kwamba unang'oa kila pando ambalo shetani amelipanda kwenye familia. Unajitahidi sana, unafanya kila kitu, lakini mambo yako yanaharibika. Unafanya kazi lakini fedha huioni, kwa sababu kuna roho ya upatilizo wa kifamilia aisiyotaka maendeleo ya kifamilia. Na kama kuna roho hiyo mpendwa, narudia tena, mimi narudia tena, ngoja nikwambie, sababu nimeona mpendwa, nataka nikwambie mwana mzuri wa Yesu, nataka nikwambie kwamba hakuna kitu kinachotesa kama mateso ya upatilizo. Unaweza ukawa na akili kiwango cha juu sana, unaweza ukawa na ufahamu wa maarifa ya kufanya biashara, unaweza ukawa na mtaji, unaweza ukawa na elimu nzuri, lakini utaisikia kazi kwenye redio, utasikia kazi kwenye watu wengine wanapata kazi, kwa sababu ile madhabahu haitaki kuona unafanikiwa, lazima ing'olewe. Unafanya hard time, yani unafanya kazi kwa spidi kweli, unafanya kazi kwa bidii kweli, hakuna hela unaikamata. Ikipatikana hela ni changamoto, mara mtu ameumwa, mara si umekopesha mtu hairudi, yaani kunatokea shida, changamoto. Umepata kazi siku mbili inayeyuka. Na hata wakati mwingine wengine waliresign wakasema ngoja niache tu hii kazi, tapata mahali pengine. Kumbe madhabahu inavuta, bwana wewe acha hapa, wewe usisumbuliwe hapa, usisumbuliwe bwana, acha kazi. Kumbe ni madhabahu inafanya nini? Inatengeneza mazingira ya kumkamata yule mtu, kumtesa kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ing'olewe hiyo mbegu. Ikishang'olewa mambo yako yatakaa vizuri, mipango yako itakaa vizuri, ukurasa wako utaanza upya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiendelea kusoma pia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11. Mwanzo ile sura ya kwanza 11. Kazungumzia kwa habari ya mbegu. Habari ya mbegu. Kujenga na kupanda. Habari ya mbegu. Kwa nini Mungu anasema kupanda? Tunaposema kupanda lazima uwe na mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na mbegu ya kupanda. Lazima uwe na mbegu ya kupanda. Mwanzo sura ya kwanza sura 11.
Wakati Mungu anaumba mbingu na nchi anasema hivi, Mungu akasema, nchi na itoe majani, mti utoao mbegu na mti wa matunda, uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi ikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, tukienda pale 12, nchi ikatoa majani, mti utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda pale Mwanzo sura ya kwanza 29 pale, nenda mpaka mstari 29. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Vitakuwa ndivyo chakula chenu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema, nchi na itoe majani na mti utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda yake kwa jinsi yake, ambayo mbegu zake zimo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema kwamba hakuna jambo ambalo halipandwi likaota. Watu walipanda dhambi zimeota zinawatesa leo. Alipanda madhara ya dhambi leo yanamtesa kwa sababu alipanda mbegu ya dhambi. Alipanda machukizo, alipanda mbegu ya uharibifu, alipanda mbegu ya kutokupatana na familia, alipanda mbegu ya kutokuelewana na ndugu zake. Leo hii mbegu hii inatembea mpaka leo. Ndio maana wanasema kwamba tukianza mbegu ya kiroho au mbegu ya kimwili, inaposema mbegu ya kimwili, unaenda shambani unachukua mahindi yako, tena tunaenda mahindi yaliyo bora kabisa, mbegu ambayo ni nzuri iliyo bora, ili ukiipanda itoe matunda mazuri, si ndio? Si kila mche au si kila mahindi ulionayo ni mbegu. Lazima kuna mengine unasema, hili ngoja tuchague, tuna select. Hii mbegu ni kubwa kubwa kidogo, hii ni hybrid. Tukipanda tutapanda mahindi mazuri, si ndio? Na wengine wanafanya badi, wanasema binding. Kwa hiyo anakata mwembe, anaunganisha mti wake pale, anapata parachichi pale. Kwa hiyo kwenye shina la mzizi pale kunaunganishiwa pale, ila lile shina lina produce water na supply yale maji yanaenda mpaka. Kwa hiyo lile tawi ambalo alifanyia binding, ambalo aliunganishia pale, halitazaa mpapai au halitazaa embe, kwa sababu amepanda mmea fulani ameunganisha pale. Unashangaa mti mmoja huku una matunda, si umeona? Si mnafahamu hiyo kitu? Wale wasua walioenda kuangalia na watu wanaofanya binding. Kwa hiyo unashangaa huku kuna embe, huku unaweza kukuta kuna machungwa, mti huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa walichofanya, mti ule haujapoteza asili yake. Haujapoteza asili yake. Kwa hiyo watu wengi sana wamepoteza asili za maisha ya kwao. Wamepoteza asili za familia. Kuna mtu alipanda mbegu mbaya kwenye familia. Wapendwa, katika hili naomba tuliangalie sana kwa habari ya kupanda mbegu za kifamilia. Watu wengi walipanda mbegu ambazo sio za kawaida. Watoto wa baba mkubwa na baba mdogo hawatembeleani, eti kwa sababu wazazi hawa hawaelewani. Walikosana kwa mambo ya ajabu ajabu, tena madogo tu yasiyoeleweka mambo hayo. Lakini ukakuta sasa watoto wanaambia hakuna kwenda kwa baba mkubwa. Baba tuachilie basi tukatembee kwa baba mkubwa, tukatembee na kina fulani, tukakae tukawatembelea. Hakuna kwenda. Ile mbaya sana yule. Kwa hiyo watoto wanatengenezwa nini? Wanapandishiwa mbegu iliyo mbaya. Kwa hiyo mafarakano ya wazazi wawili hawa, watoto wa baba mkubwa na mdogo, na huyu baba mkubwa naye anaambia kwamba hakuna kwenda kwa baba mdogo, baba mkubwa mdogo naye hakuna kwenda kwa baba mkubwa. Kwa hiyo unakuta sasa kuna conflict, kuna migogoro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kuwa na vitu, kuna uvamizi ambao sio, kuna conversion ambayo sio ya kawaida inapita kwenye ile familia, inapita ambayo sio ya kawaida kwenye ile familia. Unakuta wako mjini hawaelewani, wanakutana shuleni kule hawasalimiani, kisa wazazi wao hawapatani, wamepanda mbegu mbaya. Kwa hiyo hicho kizazi kitatembea, kitatembea, wanakuwa hawaelewani, watatembea kwenye kizazi na kizazi hawaelewani. Lakini yuko mjinga mmoja alioanzisha hiyo roho, labda mpaka watoto hao wakikua waseme, jamani, na sisi hebu sasa tuziweke tofauti zetu, sisi babu zetu ni wamoja, Sisi tusiwafuate wazazi wetu, sisi ni watoto. Tena wapate wenye hekima, si ndio? Ndio wanakaa wanaanza kupatana. Hebu tutengeneze maisha mapya. Hebu tuanze mambo mapya. Tusipofanya hivyo tutapata baraka. Mpaka atokee mtu mwenye nguvu na uwezo wa kukonvinsi hiyo namna hiyo. Lakini mbegu ilishapandwa mbaya. Na ndio maana neno Mungu anasema kwamba ni muhimu sana kuhakikisha kwamba kuvunja kila mbegu iliyo kwenye maisha yako. Kama kuna watu wale kwenye familia, waite ndugu zako wakae pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama walikukosea kwa gharama kiasi gani, au usije ukatengeneza kwa watoto wadogo. Na mimi kila siku nikienda nyumbani kwetu huwa nawaambia kaka zangu na dada zangu, nawaambia hivi, jamani, hawa ni watoto wa familia. Ninaomba jamani, sisi tuishi kwa amani, tuwatengenezee mshikamano, tuwatengenezee amani, hata kama siku nyingine hatupo, familia hizi zitaendelea vizuri, hatutadaiwa. Kuna watu watafika mbinguni, utadaiwa, utaambiwa kwamba ulipoondoka uliacha watoto wenu wamefarakana na mtoto baba mkubwa, hawaelewani. Kwa hiyo wewe adhabu yako na pamoja na ni muombaji. Kuna watu unajua kwamba haoni kwamba ile mtatizo, lakini kumbe ni kifungo ambacho kilichomfunga. Ameokoka lakini hajawahi kurudi akasamehe, hajawahi kurudi akasema jamani, naomba haya yaishe. Kama kuna watu tulikoseana, naomba yaishe, tupike chakula tule pamoja. Hata kama wao wakikataa, lakini wewe utakuwa umenawa mikono. Damu yako haitafanya nini? Damu yao haitadaiwa kwako. Maana ulishana mbele za Bwana, umeshawaambia hutadaiwa, hutadaiwa hiyo gharama. Wapendwa, tuishi kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema kila kipandacho mtu ndicho atakacho. Akivuna mabaya atatokea mabaya, akivuna wizi atapigwa, atakufa, akivuna dhambi itamuua, akifanya hichi kitafanya hivyo. Kwa hiyo asemacho apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Wapendwa, neno linasema kwamba Mungu akasema nchi na itoe majani ya mti utoao mbegu za mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambayo ni mbegu zake zimo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ni neno la Mungu likae ndani ya mioyo yetu, likatuongoza na kutupigania, likatupigania katika safari kuelekea mbinguni. Na mtu asiyekuwa na mbegu ya Mungu utamwona kabisa ni kaboni. Utamwona kabisa hapa ni majanga. Hapa shida. Bwana Yesu asifiwe. Aliyo na mbegu njema anatoa, anaproduce, anatoa maneno mazuri ya Mungu. Amen.
Amen.
Anatoa baraka nzuri za Mungu. Anatoa kila kitu kizuri. Siku moja nilikuwa nasafiri kwenda Mwanza. Wakati na mara ya kwanza kupanda ndege. Sasa nimefika pale hapo, tumebondi, tumemaliza, tumeingia airport, tumeingia kwenye ndege, tumeshakaa. Naanza kujifikiria, Mungu wangu. Kwanza nilimuuliza, nilimwambia Roho Mtakatifu kwamba naomba unipe mtu aliyeokoka tukae naye kwenye siti. Kwa siti ya watu wawili. Atakaye nielekeza mambo ya kwenye ndege mimi sijui, na ilikuwa ni maombi yetu. Wewe fikiria mara ya kwanza unapanda kwenye ndege, hujui saa kwa shughuli. Yaani nimeondoka nina mawazo mawazo mawazo. Mpaka naingia pale nimeanza maombi yangu toka usiku, nasema Mungu nipe mtu aliyeokoka ambaye sitapata shida, ambaye sitapata shida ya kumuuliza maswali. Nikaendelea kuomba nani maombi yangu. Nimefika pale, tumemaliza, tumebodi, mizigo imepita, tumeipokea. Sasa mimi nang'ang'ania begi langu niende nalo ndani. Wakaniambia kwenye ndege wewe nenda kama wewe, mizigo utaiona baadaye. Na kwa kushuka wala upati shida. Unaiona iko pale. Inazunguka namna hiyo, unaiona tu, chukua begi lako naondoka. Nilijua mpaka kwenye basi labda uwe muo wa kwangu, tumejipanga. Kumbe mambo tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza jambo hilo lazima unapopanda mbegu litafutie ushamba kidogo. Sasa lengo langu lilikuwa naomba nipate mtu atakaye nielekeza namna kukaa na namna kutumia kukaa kwenye ile ndege na kitu gani. Sasa wakati tumefika pale nimekaa nasemaje, sasa atakaye kuja hapa ni mtu wa namna gani? Nikaona akaja baba mmoja akaniambia siti yako ni hapa dirishani. Sasa nilipofika pale yule mtu akaniambia kwamba yule wa unataka dirishani? Nikamwambia yeye nataka dirishani. Haya sawa. Tiketi yako hii hapa. Sikutaka, niliomba nikae dirishani, utafikiri naona nini? Kumbe huko kuko juu angani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule baba amekuja pale akanikuta nimeinama nafanya maombi. Ndio maliza akasema asante Yesu. Kumbe kanisa sema, "Oh, umeokoka?"
Nikamwambia mimi Yesu ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yangu. Anasema hata mimi I'm born again. Na mimi nimezaliwa mara ya pili, nimeokoka. Tu enjoy na safari yetu. Tutashirikiana mawili matatu. Natokea wapi? Sehemu fulani. Okay. Wewe mimi nakaa Mwanza hivi. Oh, sawa. Sasa nikawa nina furaha. Kile nilichokiomba ama nilipanda ile mbegu ikazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, namuuliza hivyo ni mara ngapi kupanda? Sema ni mara nyingi nakuja na ndege na ndege. Ah, sawa hivyo nikamwambia mara ya kwanza sema, mara ya kwanza ujikaze, maana itaenda namna hii, utasikia kama utumbo unataka kupanda juu, baadaye utasikia kama unasikia kutapika, utasikia mara baadaye tukikaa level sawa ndio utatulia, utajisikia vizuri. Ah, sawa. Muda umefika, ilikuwa nikasema, hey, nikaona utumbo unataka kupanda, ikabidi iname tu kwenye siti ya ndege. Nimeinama mpaka imeenda juu, ilivyokaa sawa. Nikamwambia tuko sawa. Akaniambia angalia huko pembeni huko, utaanza kuona tuko region gani, mkoa gani. Nikaona sasa mkoa wa Pwani. Dakika sekunde tu kwa Pwani. Nikaangalia Morogoro region, kuna vidude vidogo vidogo namna hii, vile kama vya vinaonyesha kama simu tu na mbele. Sasa screen kadogo kamekaa hapo juu. Kwa hiyo tumeendelea na safari. Lengo nataka niseme kwamba nilimwambia Bwana Yesu nahitaji mtu aliye sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, katika maisha haya tulio nayo, nimesema ni muhimu sana kupanda mbegu itakayoota kwenye maisha yako. Mbegu ndogo au ukipanda mbegu kulingana na mawazo yako ndivyo itakavyoota. Ukiwa na maono madogo ya mbegu ya shamba dogo, ndilo utakalokuwa na kashamba kadogo hivyo hivyo. Ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo apandavyo mbegu yake. Ukiona kwamba wewe wanaendesha magari ni wengine unataka uendeshe, na utaliendesha, utalisikia tu. Utapanda lifti, utapanda daladala. Maana ndivyo ambavyo unachokiona kwenye moyo wako, mbegu. Watu wengi sana wamejifunga na mawazo ya kifamilia, maana kwao hakujakuwa na historia ya mafanikio. Wameishi kwenye shida, wameishi kwenye changamoto. Nilishakwambia kwamba sio maisha yako, wewe ni mtu mwingine. Lazima ubarikiwe, lazima kila jambo libarikiwe. Kama wazazi wako waliishi kwenye maisha magumu, why wewe? Wewe ni mtu mwingine, una baraka yako, una nyota zako, baraka zimekujia, nyota yako inang'aa, kila lazima king'ae. Usitembee kwenye ukurasa wa kifamilia, sema kwenye ukurasa uliofanikiwa. Anzia hapo hapo. Hata kama jambo limegoma, hata kama jambo limekuwa zito, sema sitatembea, sitatembea kwa changamoto, sitatembea kwa magonjwa, sitatembea na vifo wala mauti wala masikini wala ufukara. Mbegu ninayoipanda ninajua nimepandwa shambani mwa Bwana, nimebeba mbegu iliyo njema. Yesu Kristo akiwa ndani yangu, ni nani aliye juu yangu? Wala mauti wala magonjwa wala mateso, vifo vya ghafla, roho za ajali hazitanipata. Nimepandwa na Yesu. Potelea mbali kwa jina la Yesu Kristo. Hata wakisema kwamba oh, sijui atafanikiwa lini, hawajui wewe mbegu gani unaipanda. Wasubirie itaanza kuota kidogo kidogo. Oh, inaanza kuota kidogo kidogo kwenye ardhi, wanashangaa. Inaota kidogo kidogo kwenye ardhi, wanashangaa. Inaendelea kukua, inachanua, wanasema tuone shamba lake litakauka. Mwanadamu anapoona kuna mafanikio anasema wataishia njiani. Anapoona kwamba umeanza kufanikiwa, oh, ngoja tuone, kuna watu walifikia hapo walishia njiani. Anashangaa shamba linakuwa, unazidi kustawi, unabarikiwa, wanashangaa. Baadaye wanaweza kuambia, unajua tulikuwa naye siku nyingi huyu ndugu yetu. Tena watu wa namna hiyo baada ya kufanikiwa ndio wanaanza kukutafuta. Ukishafanikiwa tutatafutwa na kila mtu. Uongo? Ngoja tuseme ukweli. Uongo? Ukiwa huna kitu utafutwa na kuambia ngo. Ukienda kusalimia kaja kuomba, jiandaeni.
Kaja kukopa, bwana matatizo kaingia, tusubirie. Watashangaa, umepiga nao story, unasema jamani, nilikuja kuwasalimia kwa Irene. Mbona leo hajaomba? Ina maana anaweza kufanikiwa. Mwanadamu mbegu. Maana wao wanaangalia mbegu walio nayo, maisha walio nayo ni magumu, ni bwana matatizo, ni mama matatizo. Sasa wasubirie shamba la Bwana itapomea. Bwana Yesu yupo hata kuanza kwa jina la kitakatifu. Yesu ulivyo leo hutakuwa hivi kesho. Kora bosana na masomo. Rika la boseke dinosa. Anza kuiambia mbegu yako sasa. Iambie mbegu yako ifanye nini? Shuka mbele ya madhabahu ya Yesu. Mwone Yesu, mwambie Baba, ninakuomba nishike kwa mkono. Maanisha ndani ya moyo wako sahihi. Rabo sekera kosa na diabosa. Mwambie Baba, naomba nishike. Kila kitu kikapandwe ambacho ni chema kwenye maisha yako. Yesu apande mbegu iliyo njema. Endelea kumwambia Bwana. Endelea kumwambia Bwana Yesu, mbegu yako iwe bora. Mbegu ya Yesu Kristo ikanene mema katikati yako. Mbegu ya Yesu Kristo ikakutetea na kupigania katika jina la Yesu Kristo. Roho za mateso, kufa kabla ya wakati, hizo mbegu zilizopandwa, kuachana kwenye ndoa, migogoro kwenye ndoa, mbegu zilizopandwa, kutokuolewa, kutofanikiwa kwenye kazi, mbegu ambayo imepandwa na adui, ninasogea mbele zako, ninakomboa kuanzia sasa, ninakomboa kuanzia sasa. Baba wa mbingu na nchi, sikia maombi yake, sikia maombi yake, sikia bahasha hii aliyokamata. Hii ndio barua, huu ndio waraka aliyouandika. Pokea waraka wake, pokea waraka wake. Na utuma waraka mbele zako e Bwana. Natuma kila waraka wa mtoto wako aliyoshika mahali hapa. Ninatuma waraka mbegu ikaote, ikapiga mapepo na majini na uchawi na shirikina, ikapiga kila mara anasimama kwenye maisha yako. Hiyo waraka, huo waraka ulioandika, ukapiga kila nguvu za giza, mbegu aliyopanda ya kipepo ikakauke, ikakauke, ikakauke kwa damu ya Yesu hai. Tazama mtoto wako leo amekuja sasa, anapanda mbegu hii, anapanda mbegu ya afya njema, anapanda mbegu ya biashara, anapanda mbegu ya kazi, anapanda mbegu ya kuwa na afya njema, watoto fanikiwa kwenye mahusiano na mitihani. Mungu wa mbingu na nchi sahihi, kwa damu ya Yesu hai, kwenye interview mbalimbali, kwenye maeneo ya kazi, anapanda hii mbegu ikakomboe maisha yake, anapanda hii mbegu. Sasa tunaituma mbegu inaenda sasa. Kuna malaika atapita mahali hapa sasa. Kutakuwa na nguvu ambazo sio ya kawaida. Kutakuwa na nguvu ambazo sio ya kawaida. Malaika wa Bwana anapita sasa. Malaika wa Bwana anapita. Malaika wa Bwana anapita. Ninaachilia uokia Pasaka. Pokea. Malaika wa Bwana anapita. Malaika wa Bwana anapita. Anaanza kukamata maombi. Anakamata maombi. Anakamata maombi. Anakamata maombi. Nguvu ya Mungu inapita mahali hapa. Malaika wa Bwana anapita. Malaika wa Bwana anapita. Malaika wa Bwana anapita. Warrior Basaka wanakamata maombi yako. Wanakamata maombi yako. Nguvu, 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 nguvu. Nguvu inapita. Haya, nguvu za giza. Kila sadaka aliyoshika ambayo ndani yake kuna mapando ya shetani, hiyo sadaka ipite ikaguze ile pando, pando la mateso, pando la mateso, pando la mateso, likaguze na hiyo sadaka aliyokamata sahihi, pando la mateso likuachie, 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 likuachie. Nguvu ya Mungu inapita kupitia sadaka hiyo. Pando la mateso, toka, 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 toka. Pando la mateso, sadaka aliyoshika sahihi, sadaka aliyoshika sahihi ikavunja pando la mateso, toka, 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 toka mateso, toka mauti, kutofanikiwa, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Pando la mauti, pando la magonjwa, toka, toka, toka. Naachilia nguvu ya Mungu, naachilia nguvu ya Mungu sahihi. Maanisha ndani ya Mungu. Hilo pando, sadaka iliyoshika ikaunguza hilo pando, ikaunguza hilo pando, ikaunguza hilo pando. Hii sadaka iliyoshika ikaunguza hilo pando, sadaka iliyoshika ikaunguza hilo pando, sadaka iliyoshika ikaunguza hilo pando. Peleke kule mtoto, sadaka iliyoshika Ikaunguza na pando, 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 pando. Haya, sadaka iunguze, iunguze majini, mizimu, kila mapando iunguze. Sasa kujigonga kwenye ukuta sasa, kwenye ukuta. Toka, mwachie, toka, nguvu za giza, toka, mwachie kila pando, kila pando, na nguvu za Mungu zinashuka sasa. Kila pando likayeyuke, kila pando kupitia sadaka hii. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, ikavunja mapando yote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sadaka ikanene mema, ikavunja kila pando, ikavunja kila pando kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ikanene mema, ikavunja kila pando, ikanene mema kwa damu ya Yesu, ikamkomboa Luciana kwenye mahojiano yake sahihi, aliyetuma sadaka hii, ikamkomboa yule binti huko aliko sahihi, ikakomboa nafsi yake kwenye mahojiano yake interview saa 7 hii. Tunatuma pando la Mungu likapite, apate kibali sasa, apate kibali sasa, ikiwa ni saa 7 kasoro dakika 6, tunakamata watakaomhojia, tunawafunika kwa damu ya Yesu, tunatuma kutoka kwenye madhabahu hii mpaka hapo alipo sasa, apate kibali na kusikilizwa. Pokea huko alipo na sadaka ikanene mema, kila pando likavunjike, kila mapando yakavunjike kupitia sadaka yake, mapando ya adui, mapando mabaya kwenye mahusiano yake, mapando mabaya kwenye familia yaliyopandwa na adui, ninavunja kupitia sadaka hii, ikavunje, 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 akapate kibali kwenye eneo la kazi mpya, kazi mpya, mwaka usiishe, miezi kadhaa ijayo apate kazi. Sadaka hii ikafungua kazi yake, ikafungua baraka zake, ikafungua uchumi wake, apate kibali cha kazi, apate kibali zaidi kwenye mahusiano ya kifamilia zake zote. Mungu wa mbingu na nchi, pokea sadaka yake, ikavunje mbegu zote zilizopandwa toka ameolewa kwenye ule mji mpaka sasa, ikavunje na kuwekwa wakfu na mbegu njema ikaote kwa mume wake na kwa watoto wake na kwa yeye pia, maana hao ndio familia moja. Pokea familia nyingine, tunaivunja na thamani iliyoko pembeni ambayo sio familia. Mungu wa mbingu na nchi, baba na mama ndio familia ya familia moja. Tunaikabidhi familia kupitia sadaka hii, na panda sadaka hii Bwana ikanene mema kwa mtoto wako, kila kitu kiwe safi na eneo la kazi na mahusiano, baraka na watoto wafanikiwe kwenye elimu zao. Baba mbingu na nchi, kila pando, kila pando, kila pando likayeyuke, kila pando likayeyuke, kila pando kiuchumi, kiroho na kiafya, kwenye taasisi yake, sadaka aliyopanda ikavunje nguvu za giza zinazotesa maisha yake kwa damu yako thamani. Tuko mbele zako Bwana, tunavunja kila pando, tunavunja kila pando, kila pando lisafishwe, kila pando la adui liachie maisha yako kupitia sadaka hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo hai. Hilo pando lina mamlaka na damu ya Kalvari, sadaka iliyoshika ikafungue milango yote, ikafungue baraka, ikafungue maendeleo, ikafungue watoto, ikafungue afya yake kwa damu ya thamani, ikalete fedha, ikalete maendeleo, ikalete uchumi, ikafungua uchumi wake, eneo la taasisi yake hiyo ya Masaka, hii mbegu aliyopanda ikafungua kila kitu kwa damu ya Yesu hai, hatafunguliwa kwa damu ya Kalvari. Sadaka aliyopanda, endelea kumshukuru Mungu ambao umeshaombewa hapo ulipo. Endelea kumshukuru Mungu. Baba, pokea sadaka ya pando hili kwenye ufahamu wake darasani, kwenye ufahamu wake darasani, akafaulu kwenye mitihani yake. Kila pando lililopandwa juu ya elimu likayeyuke kwa damu ya Yesu hai, likayeyuke kwa damu ya Yesu hai, kwa jina la Yesu Kristo hai. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu hai, pokea kufunguliwa. Sadaka hii ikavunja magonjwa yote na kuota ndoto za vijijini kwenu. Toka msukule, toka na msukule, toka msukule, toka usukule, toka usukule, toka pepo la msukule, toka msukule, toka kuishwa roho msukule, toka huo usukule uliobebeshwa, unafanyishwa kazi, unakatishwa kuni, unalima mashamba, toka roho msukule, toka mwachie. Tunavua vazi la msukule, sadaka aliyopanda usukule ukatoke, usukule ukatoke, usukule ukatoke, toka leo usukule, toka leo usukule, toka leo usukule, toka usukule, toka kuibiwa nafsi, toka leo usukule, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka usukule. Unaungua ndio teketea.
Naungua jamani, naomba mniachie.
Fire, moto la moto, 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 ni moto Roho Mtakatifu. Sadaka ikuunguze, ikuteketeze, uungue, ungue, ungue, toka uliokana, toka kwenye mwili wake, toka kwenye mwili wake, mwachie, mwachie na ondoke. You are free.
Naachilia neema kwa thamani, damu yako thamani kanene mema, damu yako thamani kanene mema. Naachilia ukombozi, sadaka aliyokamata ikawa manukato mbele zako, ikawa manukato mbele zako, ikawa manukato mbele zako, ikavunje kila mbegu za kipepo ambazo zimepandwa kwenye maisha yake, mbegu za kutokufanikiwa, ikavunje kila mambegu yote, bali ikamuona na kubariki kwa damu yako thamani, mpaka kufunguliwa kwa damu sana hai. Sadaka aliyokamata ikawe mbegu, ikafunga maisha yake, ikafunga baraka zake, ikafunga maendeleo yake, ikafungue e Bwana, ikavunja mapepo na majini kwa damu yako thamani, kwa damu sana hai. Sadaka aliyokamata ikafungua maisha yake, ikafungua baraka zake, ikafungua maendeleo yake kwa damu ya Yesu Kristo hai. Kuanzia saa hii na achilia ukombozi kupitia sadaka hii kwa damu yako thamani. Pita na nguvu zako, ikavunja roho za mauti, wanakufa kabla ya wakati, kama alivyokufa dada yake. Hawatakufa, hawatakufa, huyu hatakufa. Hii sadaka ikamlinde mtoto aliyoachiwa na dada yake ili amlee, anakuwa naye sasa ndio mtoto wake. Alipojifungua dada yake akafariki. Baba, sadaka anayopanda ya mbegu, maana wamekuwa wanakufa kabla ya wakati. Hizo roho za mauti zitoke, hizo roho za mauti zitoke kwenye familia yako, zitoke kwenye familia yenu. Hakuna kufa. Kama alikufa wengine, utakufa wewe. Utamlea mtoto huyu na watoto wengine, na baraka zako zitaongezeka. Hutakufa kabla ya wakati. Roho za mauti toka, toka, toka. Sadaka za damu ya mbuzi, tangabuzi na matabiko ya kimila, toka kwa chie. Hakuna kufa kwa damu ya thamani. Na chilo shida damu ya thamani. Na chilo kwa damu ya thamani. Oh, pita na nguvu zako. Tete mtoto na nafsi yake na fahamu wako. Kila mbegu iliyopandwa ikayeyuke kwa damu ya hai. Na chilo Roho Mtakatifu. Yesu kamlinde mama huyo, mpe afya njema, piga katika maisha yake, ukamtunze Bwana Yesu na maisha yake na baraka zake kwa damu ya thamani. Ikafungue baraka zake, ikafungue uchumi wake, kila kitu. Sadaka ikawe mbegu, ikaleta mafanikio ya kiroho na kimwili kwa damu ya thamani, ikaleta mafanikio mbegu hii aliyopanda, ikafungue milango, kila alichokipanda kwenye mbegu hii, maneno aliyonena, ikaleta baraka, ikaleta mafanikio kwa damu ya thamani. Pokea sadaka mtoto wako, pokea hiyo kwa mbele zako, hiyo madhabahuni pako sahihi, kwa damu ya Kalvari, kwa damu ya uzima. Pokea sadaka yake Bwana, na mbegu aliyoipanda ikawa vivyo hivyo. Pokea mbegu hii aliyoipanda ikawa vivyo hivyo kwa damu ya thamani, kwa damu ya Kalvari, ikanene mema kama alivyoitamkia ndivyo itakavyotokea. Pokea mbegu yake Bwana ikaote kwa utukufu wako Bwana, na achilia uwezo wako, na achilia mamlaka yako. Pokea sadaka yake iwe mbegu kwako Bwana, iwe manukato, ikanene mema, ikamtetea na kupigania katika maisha yake, katika maisha yake ikanene mema. Hicho anachokiwaza sasa hivi kupitia mbegu hiyo ikaleta mafanikio hayo. Pokea kwa damu ya Yesu hai, pokea kwa damu ya Yesu hai. Hicho anachokiwaza kwenye mbegu yako ikaleta baraka, ikaleta afya njema, ikafunga uchumi wako kwa damu ya Yesu hai, sasa na hata milele. Amen. Kila anachokiwaza kwenye mbegu hiyo ikalete baraka kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu hai, kwa damu ya Yesu hai, ikakupe majibu kama ulivyowaza, kama unavyotaka iwe kwa damu ya thamani. Mbegu hii ikaote kwa damu ya thamani kama unavyowaza kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu hai, ikalete baraka, ikalete maendeleo kwenye maisha yako na dada zako na ndugu zako na wazazi wako kwa damu ya Yesu hai. Mbegu ikaota ikalete heshima na kufanikiwa kwa damu ya Yesu hai. Sadaka hii, simama, naitamkia sadaka hii, naomba uipokee Bwana, iwe manukato, iwe mbegu njema kuanzia saa hii, ikavunjevunje kila maashera, ikavunjevunje kila mashambulizi, ikavunjevunje kila roho zinazosimama kwenye maisha yangu. Isemeshe hiyo mbegu hapo ulipo sasa, isemeshe, semesha tu, semesha, semesha. Baba, tuko mbele zako saa hii, tunasemesha sadaka hizi mikononi mwako, ikafanyike baraka e Bwana Mungu wa mbingu na nchi, ikafanyike baraka kuanzia saa hii Bwana, niko mbele zako nasemesha sadaka hii ikafanyike baraka. Semesha, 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 semesha hiyo mbegu, semesha hiyo mbegu kwenye madhabahu za uchawi na uganga na ushirikina. Tazama watoto wako, tumekuja na mbegu, tumekuja na waraka tuliweka kwenye bahasha zetu, tumekuja na waraka. Waraka huu Bwana ukafanye baraka kwenye maisha yetu, ukavunje kila uhalali wa shetani. Mbegu mbaya walioipanda ikavunjwe na waraka huu, huko tulikoweka mbegu njema ili ikaote Bwana kwa damu yako ya thamani. Isemeshe hiyo mbegu yako, isemeshe hiyo mbegu yako, semeshe kanene mema, semeshe kanene mema, semeshe kanene mema, semeshe kanene mema, semeshe hiyo mbegu, semeshe hiyo mbegu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, sadaka zetu, sadaka zetu ziwe kama upanga, ziende kinyume, ziende kinyume, ziende kinyume na ila za shetani, Ziende kinyume na ila za shetani. Sadaka zetu, sadaka zetu tunazitoa, tunazitoa kwenye madhabahu, kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Sadaka hizi, sadaka hizi tunaziambatanisha na maombi, tunaziambatanisha na maombi. Sadaka hizi, sadaka hizi zikanene mema, sadaka hizi zikanene mema. Ugange pale tulipopatoa, ugange pale tulipopatoa. Rikandarabosaka rikakandarabosika, tuwe ziwe kama sadaka za Kornelio, ziwe kama sadaka za Kornelio zilizoambatana na maombi, zilizoambatana na maombi, zikafika patakatifu pako. Sadaka hizi, sadaka hizi, sadaka hizi, rikandarabosaka yandorobosika rikakandorobosa rakakandarabosikirianda ribosa kandarabosa ribobosa kandarabosa. Sadaka hizi Jehova, sadaka hizi Jehova zifike madhabahuni pako. Sadaka hizi Jehova, watu waliozinyanyua, waliozinyanyua, waliozinyanyua mikononi mwao, waliozinyanyua mikononi mwao. Malaika pita sasa, malaika pita kwa yoyote aliyonyanyua sadaka yake, pita sasa kwa yoyote aliyonyanyua juu sadaka yake, pita sasa. Hiyo sadaka, hiyo sadaka iwe ukumbusho, hiyo sadaka iwe ukumbusho, iwe sadaka iwe ukumbusho madhabahuni pako. Rikandarabosaka yandorobobosa rikakandarabosaka, hiyo sadaka isimame kama upanga, isimame kama upanga, kwenda kinyume, kwenda kinyume na mipango yote, na mipango yote, na mipango yote ya muovu, na mipango yote ya muovu, hata yule, hata yule ambao kujaliwa kuja na sadaka.
Baba, tunakuinua, tunakubariki. Asante kwa ajili ya sadaka zetu, zikawa manukato mbele zako, zikaote na tukavune. Tutakuja na shuhuda kubwa kubwa mahali hapa, mambo makubwa ya ufunuo uliyoyaweka katikati yetu. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe. Mfalme wa amani, pokea matoleo yetu yawe manukato mbele zako, katika utukufu wako na mamlaka yako Bwana. Asante Bwana Yesu, asante kwa ajili ya matoleo haya ya kupanda mbegu takatifu. Nasi tunakushukuru kwa ajili ya Yeremia sura ya kwanza 10. Tumeng'oa, tumeharibu, tumebomoa. Baada ya umetuambia tujenge na kupanda. Mungu wa mbinguni, na sasa tunapanda, tukabarikiwe kwenye biashara, barikiwe kwenye kazi yako, kiwa kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la uzao, eneo la uchumi, eneo la kiafya, magonjwa yote yakaondoke. Funga roho za mauti, pokea sadaka za mapando matakatifu katika shamba la matakatifu. Kila mmoja kastawi atokapo na ingiapo, stawi katika afya, stawi katika roho, kiuchumi, kielimu na kwa kila jambo. Stawi katika kibali na kubalika kile eneo kusikilizwa kwa damu ya Yesu Kristo, tangu sasa na hata milele. Amen.